Taarifa ya kampeni. Kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani kwa kata ya Mbinga Mharule ilianza tarehe 8 mwezi wa 3 2024 katika maeneo mbalimbali ya kata ya Mbinga Mharule kwa kuzingatia ratiba ya kampeni iliyoandaliwa kwa pamoja. Shughuli hizi za kampeni zinaendelea vizuri hadi sasa, hakuna malalamiko yoyote yaliyoripotiwa kutoka kwenye vyama vyenye wagombea. Utoaji wa habari na elimu kwa mpiga kura. Kutokana na mazingira ya kata, habari na elimu ya mpiga kura zinatolewa kwa njia ya matangazo kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kama vile redio na TV, hasa ITV, na kufanya matangazo kwa gari kubwa. Vifaa. Hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 3, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewasilisha vifaa vyote vinavyotakiwa kwenye zoezi la uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Mbinga Mharule. Usajili wa wagombea katika mfumo. Halmashauri ya Wilaya Songea kupitia jimbo la Peramiho katika uchaguzi wa kujaza nafasi wazi ya udiwani wa kata ya Mbinga Mharule, wagombea wanne waliochaguliwa na kurudisha fomu wamesajiliwa kwenye mfumo wa CMS, ambapo tarehe 2 mwezi wa 3 2024 yalifanyika mafunzo ya kuingiza na kuhakiki taarifa za wagombea kwenye mfumo wa management ya wagombea CMS, na tarehe 4 mpaka 5 mwezi wa 3 wagombea walihakikiwa na kuingizwa kwenye mfumo. Ajira za watendaji wa uchaguzi. Watendaji wa uchaguzi ngazi ya jimbo wameajiriwa watano ambao ni msimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo watatu, afisa anayeshughulikia masuala ya uchaguzi mmoja, watendaji ngazi ya kata wawili, na watendaji wote wamepatiwa semina elekezi iliyofanyika Morogoro tarehe 20 mwezi wa pili 2024 hadi tarehe 22 mwezi wa pili 2024. Wasimamizi wa vituo vya kupiga kura, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura na makarani waongozaji wa kupiga kura. Kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tangazo la ajira la muda mfupi lilitolewa na kubandikwa katika mbao zote za matangazo na mahali pa kazi ili wananchi wenye sifa waweze kuomba. Jumla ya waombaji 46 waliomba nafasi ya usimamizi wa kituo. Nafasi ya wasimamizi wasaidizi waliomba watu 92 na nafasi ya makarani waongozaji waliomba watu 20 na kufanya kuwa jumla ya waombaji wote kuwa 158. Watendaji wenye sifa 72 na waakiba wanne waliteuliwa na wanapatiwa mafunzo kuanzia tarehe 16 hadi 18 2024. Hali ya kiusalama eneo la uchaguzi. Hadi sasa hali ya kiusalama eneo ambalo litafanyika uchaguzi ni nzuri. Hakuna tukio lolote wala viashiria vinavyoonyesha uvunjifu wa amani. Endapo uvunjifu wa amani utajitokeza, tutashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na kutoa taarifa katika vyombo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.